मुझे बहुत तुमसे प्यार करती हूँ और लेकिन ये इज्जत की कर है अपना याद है कि हमारा की गांव की याद है, ये अपना पूरा की यकीन है, हमारा दिल की दस्तन की सबसे बहुत ही अच्छी। और मैं तुम्हारे साथ क्यों दिल के खून से तुम्हारा दिल, तुम आपका पूरा यकीन कि एक काम करे हमारा सबको यकीन सपना बहुत की बात। मैं मुझे बहुत तुमसे प्यार करती और लेकिन भी कभी नहीं सकता है हमारा जीत के जाएंगे वो इंसान के कैसे सकता है। आज हमारा सॉन्ग में मुझे बहुत ही बहुत आज में मुझे बहुत खुशी, हमारा सॉन्ग की यही आज में मुझे बहुत खुशी, क्योंकि तुम्हारा साथ गीत गाओ तो आराम से गीत गाओ, अपना याद रखना वो इंसान कैसे सकता है। हमारा सॉन्ग आज में मुझे पहले की गंदी है उसके के सपना और गंदी है हमारा कि ये सबसे बहुत ही अच्छी लगता है हमारा। सोचो यहाँ मैं आज मैं हमारा सॉन्ग की ये ही तो इंसान कैसे सकता है, मुझे ही सकता है यही। याद मुझको तूने कहा था तुमसे नहीं रूठेंगे कभी, दिल की तरह से हाथ मिले हैं कैसे वाला छूटेंगे कभी। तेरी बाहों में बीते हर शाम, बेवफाई भी क्या याद मेरी, क्या हुआ तेरा वादा वो कसम वो इरादा वो मेरा दिल, जिस दिन तुम्हें वो दिन जिंदगी का आखिरी दिन होगा।
Dunia mduara huzunguka kama pia. Kama kweli wazee wa zamani walivyosema, eleza haja upate haja.
Una kiu na pendo lako. Nazungumza hivi nikiwa hili neno nilikuwa nimelisubiri kwa muda mrefu sana kukutamkia wewe, na leo nataka nithibitishe kwako kwa kwamba mimi nakupenda, na sio kwamba nimefusiwa na mtu kukupenda, na wala sijakutamani, ila ni upendo wa asili toka ndani ya moyo wangu.
Lakini mbona nimezisikia habari zako zote kwa kipindi kirefu hapa kijijini. Kuna warembo wengi sana wanatamani kuwa nao.
Hizo umezisikia, wanatamani kuwa na mimi, ila mimi nimekupenda wewe, natamani usiku wote mimi na wewe.
Watoto wote wa mfalme walikuwa wanakutaka wewe,
Walikuwa wananitaka mimi, ila mimi nakutaka wewe, tuishi wote maishani. Mimi ndo nakupenda wewe, ndio maana nimekutamkia kwamba nakupenda.
lakini kumbuka kuwa wale ni watoto wa mfalme na baba yao ndio anayemiliki hii himaya. Hauoni kama kutakuwa kuna shida baadaye?
Sawa, nalitambua hilo, lakini sasa na mimi ndio niendelee kuteseka? Zunda,
Ndio.
tambua kwamba usiku na mchana mimi nakuwaza wewe. Katika mawazo 100% 99 ni mawazo yako.
Sawa, naelewa kuwa una hisia na mimi na jinsi gani unavyoteseka, lakini kumbuka kuwa mahusiano haya hayatakuwa salama sana kutokana na nguvu alionayo mfalme wa kijiji hiki. Hakuna nyumba ijengwayo kwa mkate.
Hata wewe tambua, hakuna kitu ambacho kinachoweza kujificha ndani ya ukweli. Mtoto huyo. Watoto wa mfalme.
Onene wakula mama, onene baba balangwe, onene wakula.
Cha ajabu ni kipi?
Dada mfalme, hivi ni bora mgeni kukutwa akiongeza maji kwenye sufuria la ugali au mwenyeji akikutwa akijipima viatu vya mgeni?
Una maana gani?
Dada wa mfalme, mchana mwema.
Kumbukumbu jiselo kamala batate. Kumbukumbu jisilo kamala bata. Ogotete kumbukumbu jisilo kamala bata.
Hivi una taarifa yoyote kuhusu Onene?
Sina taarifa yoyote. Toka alipotoroshwa na Chimbi kipindi kile, hajarudi mpaka leo.
Hivi ni kile kipindi kile matukio yametokea kwamba watu wameuana kwa sababu ya mapenzi. Hivi imekuwaje?
Kwa kweli sijajua, lakini kuna fununu ambazo zinatokea hapa mtaani ya kwamba ni wapo wanaonekana na mfalme bado anafanyia kazi hilo swala.
Poleni sana.
Tushapona.
Malkia, muda umeisha, tuwahi geti kabla halijafungwa.
Ah, twende.
Basi sawa Nongwa, twendeni.
Onene wakula mama, onene. Onene wakula mama, onene. Onene wakula mama, onene.
Mwananyimba, nimekuita. Sikiliza, haina haja ya kurudi nyuma, sawa? Ni swala moja tu ambalo nalo nahitaji kuongea na wewe, nahitaji usikivu kabisa wa makini. Upo tayari kunisikiliza?
Ndiyo, siwezi kukataa wito, nitakataa neno.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa ni muda mrefu sana nimekuwa nimefungwa kufuli ndani ya moyo wangu. Hivyo funguo unayo wewe, naomba unisaidie kuja kunifungua ili niwe huru.
Unamaanisha ufunguo upi huo?
Sawa. Mapenzi yangu ndo kufuli na wewe mapenzi yako ndo funguo. Nahitaji uje unifungue.
Hapana, sitaweza kuwa ufunguo.
Ina maana unamaanisha hupo tayari?
Siko tayari kwa sasa.
Sikiliza nikwambie. Hebu niangalie vizuri. Nimefanania kuwa na wewe na nakuhitaji na nakupenda pia. Sijakutamani kwa jinsi ulivyo.
Je, hujaona wanawake wengine katika kijiji hichi? Iwe mimi tu?
Swali zuri umeniuliza sana mlinzi. Ni hivi, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa ni siku za kazi. Sijui umezielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Na ndio watu wanafanya kazi, na Mungu alikuwa yupo kwenye kazi za kuumba watu. Siku ya mapumziko ya Mungu alikuwa anapumzika. Ndipo alitumia muda mzuri wa kukuumba wewe, na ndio maana ukaumbwa mzuri kama malaika. Nakuhitaji uwe na mimi. Bibie, tabasamu basi hata kidogo. Je, upo tayari kuwa na mimi? Hebu angalia mwanaume jasiri, ninayejiamini. Karibu kwangu basi nikutumikie na wewe pia unitumikie. Come on.
Kwani kitu gani kilikuvutia kwangu?
Nikisema kitu gani kilichonivutia kwako nitakudanganya. Lakini tabia, mwenendo wako na uzuri wako ndio vinifanya nikupende. Naomba niwe wa kwako na wewe wa kwangu. Vipi? Upo tayari?
Tafikiria swala hilo kwa upana zaidi.
Ah, unafikiria mpaka lini? Nitasubiri, nitasubiri mpaka lini? Hata wale walioondoka walisema watarudi, mpaka leo hawajarudi na watu wanazidi kufanya ibada. Kuwa na mimi basi. Sawa?
Wanaume wengi huja kwa mara ya kwanza na maneno mazuri sana yenye kuvutia, lakini mwisho huwa mbaya.
Sawa kabisa. Nadhani ukiwa na mimi hutojutia. Sawa? Na sitokubali ububujike machozi na kunichukia. Nitakutunza, nitakulinda kama mboni ya jicho langu. Sawa?
Sawa, nimekubali.
Karibu kwangu.
Naomba tuwahi, tusije tukaharibu kazi.
Sawa, tunaweza tukaenda. Yaani mtoto wewe. Muda mrefu kabisa nakusaka. Sana kupita maelezo.
Nimekupenda pia.
Kweli?
Ndiyo.
Ah, ni hatari.
Naomba niwe himaya ya moyo wako.
Hamna shida, leo pao ndo umefika.
Onene wakula mama onene yaya mihambwe. Onene wakula mama onene kulanga nangonjo. Onene wakula mama onene yatalyunganya. Onene wakula mama ulala baba balangwe. Onene wakula mama onene kulangunangajo. Onene wakula mama onene baba balungwe. Onene wakula mama onene. Kulyata lyata bajango kulyata. Kulyata lyata bajango kulyata mwana logete. Kulyata lyata bajango kulyata gakula kulyata lyata bajango kulyata. Sase jabula nsase.
Mwana nyimba,
Sase jabula nsase. One batake nsase.
karibu tukae.
Ojebe nsase jabula bonge jange. Kumbukumbu jiselo kamala matatu. Kumbukumbu jiselo kamala matatu.
Nimeitikia wito wako.
Chomembele,
Naam.
nimekuita hapa maana kuna kitu kinanisumbua sana kwenye akili yangu.
Kitu gani hicho?
Kila siku tunapokutana unaniambia maneno ya mafumbo mafumbo, Kuna kitu gani ambacho unakijua?
Navyovijua ni vingi. Je, wewe ni kitu gani unachotambua kinachotendeka ndani ya ufalme wako?
Sasa hapo unapoelekea unaelekea pabaya. Umeanza kuchunguza hadi ngome ya mfalme.
Ila sina nia mbaya, nia yangu ni nzuri. Ndio maana babu yangu aliniambia, wakati watu wengine wanalalamika hawana viatu, kuna wengine hawana miguu.
Kwa hiyo unamaanisha mimi sina miguu?
La hasha, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Unamaanisha nini wewe?
Pambana na hali yako.
Mbona unaonekana una mawazo hivyo?
Tuondoke.
Ni kitu gani mlichokuwa mnakiongea?
Hamna kitu, tuondoke.
Onene wakula mama onene.
Yaya Mihambwe.
Onene wakula mama onene.
Wakulanga na ngonjo.
Onene wakula mama onene.
Lyatalyunganya.
Onene wakula mama
Olala baba balangwe.
onene wakula mama onene.
Yakulangunangajo.
Onene wakula mama
Onene baba balungwe.
onene wakula mama onene.
Kulyatalyata bajango kulyata. Kulyatalyata bajango kulyata mwana lojaje kulyatalyata mujango kulyata gakula kulyatalyata mujango kulyata. Sase jabula nsase. Sase jabula nsase. One batate nsase jabule bula mutwe. Ojele nsase jabula bongwe jandele. Kumbu kumbu jiselo.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.